Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika. Ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Mtoto wa Mungu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Amepita muda, nafikiri sijapatikana sana kwenye mtandao au nikiwa natuma mavideo au maredio ya ujumbe, kwa sababu kama nilivyokuwa nimewaambia, nilikuwa safarini kwenda kuihubiri Injili nchini Afrika, lakini tayari nimerudi, isipokuwa bado simu ingali inanisumbua, bado sijaweza kupata simu nyingine, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha ili niweze kusema kwamba tunaendelea na huduma na tunaendelea tena kuombea mahitaji yenu. Msifikiri kwamba mahitaji yenu anaendelea kuombewa, na haijalishi na wale ambaye wametuma, wamekuja, wameleta mahitaji mbalimbali. Naamini kwamba nilishayafikisha huku na naendelea kuyaombea kabisa, kuombea mahitaji yenu. Mtoto wa Mungu, nashukuru sana kwanza kwa wale ambaye walijitoa kwa kuweza kutuombea kwa ajili ya huduma. Walijiachilia kabisa, walimaliza mawiki kadhalika au miezi kadhalika wakiomba, wakifunga na kuomba kwa ajili ya huduma. Nasema mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa huduma ilienda kama Mungu alivyokuwa amekusudia. Amefungua wale ambao amekuwa amekusudia kuwafungua, aliwaponya wale ambaye alikuwa amekusudia kuwaponya. Na ndio maana ninasema kwamba mwambie Mungu asante, endelea kumshukuru. Lakini hatujamaliza, safari ni ndefu, tuendelee kuomba kwa kuwa tunaendelea kuandaa na safari zingine. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, maana yake aendelee kunipaka mafuta, aendelee kunijaza nguvu zaidi na zaidi. Ninawashukuru tena wale wengine walioona kwamba ni lazima tunamuombea, lakini tumuoneshe kama tunaungana, walioweza kuniunga mkono ili kuhakikisha ili safari iweze kutimilika salama. Naomba Mungu aende kuwajalia neema, Mungu aende kuwabariki, Mungu aende kuwapa afya, Mungu asiwapungukie mnapokanyaga, mnaolifanya. Mungu aende kuongezea, Mungu aende kuwapaka mafuta, Mungu aende kuwalinda, Mungu aende kuongoza katika sheria yake, ili na siku moja muweze kupokea taji ya ushindi. Asante sana, mubarikiwe watoto wa Mungu. Naamini kwamba kazi ambayo tumeianza na tutaiendelesha hadi dakika ya mwisho. Basi na siku ya leo ikiwa ni sikukuu ya msalaba, na msalaba kila mara ninasema msalaba, msalabani, tukitazama msalabani tunauona wokovu, maana tunatambua kwamba Yesu alikubali kutoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Na leo tunasherehekea sikukuu ya msalaba. Basi ndio maana nimeona kwamba nisinyamanze ili niweze kuzungumza mawili au matatu kama Roho wa Bwana atakavyoweza kuniongoza. Lakini kabla ya kuzungumza, basi na ukaribisha mtoto wa Mungu, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante, maana tumeelewa kwa kuona pambazuko hizi, kwa kuiona siku ya leo, kuifikia saa hii ni kwa neema na fadhili zako vinavyodumu. Hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio mamlaka, ila ni kwa neema na fadhili zako, e Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunasema asante. Basi tunakuja mbele zako tukianguka kifudifudi, tukiomba rehema. Unatufahamu tulivyo, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu sisi wenyewe.
Tunaleta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Peleleza mioyo yetu, tazama kama tunastahili kuja mbele zako. Angalia kama tumeajibia, kama ungetaka tuajibike. Angalia mawazo yetu na fikiria zetu, mahala ambapo unaona upungufu, basi tunasema tufinyange, tukanyage, tutakase kwa damu yako ya thamani. Tuoshe kwa damu yako Bwana Yesu, tufue kwa damu yako ya thamani, kama vile mfuaji anafua nguo na kihakikisha nguo inakuwa nyeupe. Nasi tunaomba fua mioyo yetu, fua moyo wangu, fua moyo wa msikilizaji wangu, ili tuweze ustahili mbele zako, tuweze ustahili kupokea uwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yeye ni nguvu, yeye ni Roho ambaye na kama ambapo ameoshwa, ambaye na kama ambapo ni atakatifu. Asante kwa damu yako ya thamani. Na ndio maana tunasema karibuni Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Bwana, Roho wenye nguvu, Roho kiongozi, mwalimu wa ukweli, njoo na uwezo wako, njoo na nguvu zako, njoo ukatuongoze, njoo ukatuwezeshe, njoo ukaratibu kipindi hiki cha maombi, njoo ukaratibu msikilizaji wangu. Karibu Roho Mtakatifu. Usipokuwepo hakuna jambo lolote naweza utendeka. Usipokuwepo hakuna uponyaji. Usipokuwepo hatuwezi kuelewa neno la Mungu. Karabasaka turoboshi karabasaka. Roho Mtakatifu tunakuhitaji, karibu na uwezo wako na nguvu zako, utuongoze kama vile umekusudia. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko mahali hapa. Kwa kuwa Roho wa Bwana iko mahali hapa, basi nami nanyamazisha ibilisi. Nanyamazisha ibilisi kasikia muda na saa hii. Hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii, maana mbinu zote angeweza kutumia, ujanja wote angeweza kutumia, tayari rabasaka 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 imefungwa. Mamlaka na mbinu zote angeweza kutumia zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka. Asante Bwana Yesu, asante kwa uko mahali hapa. Asante Bwana, sema nasi, sema na mioyo watoto wako, wana kiu na kusikia neno lako, wana kiu na kusikia ujumbe wako. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo unatoka katika Injili takatifu ya Yohani. Injili takatifu ya Yohani sura ya 3. Napenda nisome mstari wa 14 hadi wa 19. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kama vile Mose alivyoinua juu nyoka wa shaba kule jangwani, naye mwana wa mtu atainuliwa juu vivyo hivyo, ili kila anayemwamini awe na uhai wa milele. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata kamutoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uhai wa milele. Maana Mungu hakumutuma mwanaye ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali aukomboe. Anayemwamini mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakumwamini mwana wa pekee wa Mungu. Na hukumu yenyewe ndiyo hii: mwanga umekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko mwanga, kwani matendo yao ni maovu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja tena leo kutusaidia na kutuonya. Lakini kwa sababu leo tunasherehekea sikukuu ya msalaba wa Yesu ambaye umetukomboa, Msalaba wa Yesu ambao unasema ndio wokovu wangu, ndio wokovu wako, ambaye alikubali kuinuliwa juu. Unaelewa? Unaelewa kazi ya msalaba? Au unaelewa msalaba? Msalaba ni maana gani? Inawezekana uko kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, inawezekana wengi hawajaelewa ile alama ya nyoka ambaye Mungu alimwagiza mtumishi wake Mose au Musa aweze kutengeneza nyoka ya shaba ili aiweze kuitundika kwenye mti. Kuna ambao hawakuweza kuelewa. Inawezekana hawajaelewa hawakuelewa Musa anafanya jambo gani, lakini Musa alitekeleza jambo Mwenyezi Mungu aliyekuwa amemwagiza kulitengeneza au kuifanya. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana alitengeneza. Inawezekana wakati yule ambaye wana wa Israeli waliumwa na nyoka, nyoka zenye sumu, na wengi walikataa kutazama ile nyoka ya shaba, walikataa, na waliokataa waliangamia. Lakini na wale walioitazama wakiwa wameumwa na nyoka ya sumu walipona, kwa sababu neno la Mungu lina uzima. Maana Mungu akisema anatimiza. Mungu asiyotimiza na kuwa sio Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye akisema anatimiza. Leo unaelewa kazi ya msalaba, unaelewa kazi ya msalaba wa Yesu, msalaba uliotukomboa. Mungu ameupenda ulimwenguni akamtoa mwanaye wa pekee ili anayemwamini asiangamie, lakini awe na uhai wa milele. Uhai wa milele unapatikana katika mwanaye Yesu Kristo wa Nazareti, aliyokubali kuinuliwa juu, maana aliyokubali utundikwe msalabani. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana hasijihubiri mwenyewe, lakini namhubiri Yesu wa Nazareti, Yesu ambaye amenipenda, Yesu ambaye amekupenda, akatoa maisha yake, akajiachilia, akakubali kuteswa, akakubali kuvaa uovu ningevaa, akakubali kuvaa lahana ambazo ningestahili kuzivaa mimi, kuzibeba mimi, ungestahili kuzivaa wewe na kuzibeba wewe, lakini Yesu alikubali kuzichukua, maana zilipiwa msalabani. Kwa nini tunaendelea kubaki tunakubali kufa? Mungu apendezwe hata mmoja afai. Mungu anahitaji, ndio maana amemtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, sijui unapita katika njia gani. Usiangalie kusema kwamba Mungu aweze kunihurumia. Unakubali leo, karibu chini ya msalaba, kubali kumwambia Yesu, ninakubali kubadilika, ninakubali kutoka katika utumwa, niende Kanaani, maana utoka Misri kwenda Kanaani. Unakubali mtoto wa Mungu, leo anaweza kubadilisha maisha yako. Leo maisha yako yanaweza kugeuka kuwa histori, maana ukikubali, kwa sababu binadamu mwenyewe ndiye anajiletea hukumu kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya matendo. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba kila mtu atendee maovu, inasema kwamba naye hukumu yenyewe ndiyo hii. Mwanga umekuja ulimwengu, lakini watu wakapenda giza kuliko mwanga, kwani matendo yao ni maovu. Maana tunapotenda maovu tunakaribisha giza, tukitenda mema tunakaribisha nuru. Leo amuru, unapendelea kuendelea kutembea katika giza, kutenda maovu. Unaweza kuamuru kuacha na usharati, unaweza kuamuru kuacha na ulevi, unaweza kuamuru kuacha na uongo na uzinzi na jaruzi, uongo, ubaguzi wa kabila, ubaguzi, kula rushwa na mambo mengine, uuaji. Kubali Yesu wa Nazareti akufanye kiumbe kipya, na leo ukikubali unapatia kwa kiumbe kipya. Yesu anahitaji kusaidia. Yesu ambaye ndio mkombozi, Yesu ambaye amesema yeye. Tazama, maandiko yanasema Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, binadamu Hapa chini ya jua hatujapewa jina lingine tunaweza ukombolewamo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kubali Yesu wa Nazareti, kubali Yesu ambaye ametundikwa msalabani, kubali kupokea msalaba uko nao. Usiangalie mambo unayapitia ili uweze kuchanganya Mungu na dunia. Acha mchanganyiko, kubali Yesu akusaidie. Yesu atakutetea, Yesu atakuponya, Yesu atakupigania. Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali leo, unakubali kumwambia Yesu ndiyo, unakubali. Basi kama unakubali, muda na saa hii, piga magoti, urudie maneno haya ninaenda kuzungumza. Rudia kwa imani, fungua moyo wako. Inawezekana leo unatoka Misri na kwenda Kanaani. Inawezekana leo unatoka katika utumwa na kuingia katika mwanga. Maana unapoingia katika mwanga umekubali Yesu wa Nazareti. Basi rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba unioshe, unisamehe, uzifute dhambi zangu kutoka katika kitabu cha uzima, na uzifute, maana ulifute jina langu kutoka katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina, amina. Ongera sana ambao umekubali kumpa maisha Yesu. Umekubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umekubali kuungana naye. Umemwambia ameweza kufuta jina lako katika kitabu cha hukumu na ameliandika katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai. Na leo wewe ni kiumbe kipya. Ila tunaenda kuomba tena kwa ajili ya wagonjwa wale wote walioleta mahitaji tofauti, mahitaji mbalimbali. Na ikiwa ni mgonjwa naamini Yesu yuko mahali hapa, basi weka mkono mahali ambapo naumia, muwekee mgonjwa huyo bila kuangalia magonjwa gani anaumwa. Mimi nataka kuangalia uwezo ulimo ndani ya Yesu, nguvu ilimo ndani ya Yesu, uweze kuinua mkono juu yake, uweze kujiwekea mwenyewe. Shika tumbo lako wewe, ikiwa ni tasa na tena utaweka mkono wako kwenye tumbo lako, nami naenda kuomba na wewe ukaombe, usijiachilie. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama namuleta mtoto wako wa kiume na kike muda na saa hii, ambaye anajileta mbele zako, anakuonesha magonjwa, anakuonesha afya yake. Inawezekana muda na saa hii apumue, anapumulia katika mipira, wengi ajitikise kwa ajili ya magonjwa, wengi magonjwa ya paralizi, magonjwa ya visukari, magonjwa ya macho, magonjwa ya tumbo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba Bwana Yesu, pita muda na basaka riboshika torobosaka ndabasaka ribashinda rabasaka rikorobosika rabashika torobo riboko toroboshika taraba. Yesu anaponya, Yesu anaenda utembea. Wenda kumwambia Yesu niguse, enda kumwambia Yesu siwezi, enda kumwambia, enda kugusa tumbo lako, enda kumwambia Yesu ninyoroshe mishipa, haijalishi una vidonda namna gani. Yesu anaunganisha tena, anaunganisha tena, anaunganisha mifupa, anaunganisha minofu. Yesu enda kutembea, hiyo damu ya Yesu Kristo inaenda kutiririka. Ninaona damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika sikukuu ya msalaba inaenda kudondoka, maana ni sikukuu yake ambayo tunautukuza msalaba, ambayo tunautukuza msalaba, maana si msalaba wa kawaida, tunautukuza msalaba wa Yesu. Yesu wa Nazareti, riboshika torobo ribakanda rabasaka ribokotorobo ribashinda rabasika rikataraba rikatorobo rishandaraba rikatorobo. Yesu anaenda utengeneza, usijiachilie kamwe. Achilia Yesu akuponye, achilia Yesu akuguse, achilia Yesu, acha aguse tumbo lako, achilia aguse, aguse figo lako, magonjwa ya presha, magonjwa ya visukari, magonjwa ya kansa, na achilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo damu ya Yesu ninajua uwezo wake. Hiyo damu ya Yesu nimeona ikiponya, nimeona ikiwafungua waliokuwa na viziwi, nimeona ikiwafungua waliokuwa vipofu, nimeona ikiwafungua, ikinyosha miguu, ikinyosha mikono. Ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Riboshikatorobo ribakandorobo ribashindaraba rikatorobo rishatarabasaka rishandorobo rikatorobo rikataraba rishandarabasakatorobo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naombea walio wajawazito, gusa wajawazito wote mahali walipo, enda kuwagusa Bwana Yesu. Natamka uzima katika viumbe vilivyo ndani ya tumbo zao, natamka uzima, rekebesha Bwana, ambao wa muda na sahihi viumbe amewaambia haviko vizuri, haviko sawa ndani ya tumbo zao, nasema rekebesha, endelea kugusa Bwana Yesu. Wewe muombaje, wewe muombaje, ninakusihi tafadhali, waguse tena watasa ambao wanaitwa tasa, wanatoa machozi, na wale wote Bwana ambaye tumewabeba, ambao tumewabeba na kuomba muda na sahihi, enda ugusa majina yao, enda ugusa majina yao, wale wote walio katika daftari hii ambaye nimeandika, wanaitwa tasa, wanaitwa tasa. Ulisema katika mkoa wa Israeli hata kuwepo tasa wala kupromosha mimba. Katika jina la Yesu ninaleta jina badala linyarabasaka torobo ribashika taraba rikatorobo rishandarabasaka torobo. Basi nasubiria Bwana utukufu wako, ninajua wewe ni mwema, kila mara unatenda na leo utenda utenda, na sasa umetenda. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale ambao umeponya masikio, umeponya macho yao, umeponya tumbo zao, umeponya miguu yao, umenyosha mikono yao. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante, asante Baba, asante Jehova Jire, asante Bendeleza kwa siku ya leo, kwa uwezo na mamlaka yako. Asante Bwana. Basi naombea watumishi wa Mungu, enda kuwapa hekima na maarifa, enda kuwapa nguvu, waendeleshe kazi. Namuombea tena baba yetu Franciscus, Papa Franciscus, na uende kumpa nguvu, uende kumjalia hekima na maarifa, kwa sababu kwenda kusimamia wakondo zako. Asante Bwana Yesu, na uweke watumishi wote kutoka pande nne za dunia nyakati hizi waende kunyenyekea na kutaka maarifa na hekima. Asante Bwana Yesu, enda kuwabariki mmoja baada ya mwingine. Basi tunaomba tufunike kwa damu yako ya thamani, tunajificha chini ya damu yako Bwana Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka. Maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nakutakia kila heri, lakini kila mara naukumbusha mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Twende kuombeaniana, endelea kuomba. Tunavyozidi kuomba na kusoma neno la Mungu, na ndivyo tunazidi kusogea utukufu wa Mungu, na ndivyo tunazidi kuisikia sauti ya Bwana. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe hata ushangae. Ubarikiwe, tuzidi kuombeaniana. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu atakapoweza kunipa kibali. Asante, kwa heri.